Habari wakati huu mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangila. Kwa hisani kubwa ya PMBet wananiwezesha kuwepo hapa kukupa taarifa mbalimbali. Timothy Wandiba, mkazi wa Makongo Juu, kwa kipindi kirefu yeye na majirani zake wanadai bomba la maji taka linalomwaga maji kuelekea maeneo ya mabondeni. Bomba hilo linatoka katika miundombinu ya maji taka ya kituo cha mafuta cha Oryx pale Makongo Juu, ambapo ni jirani na nyumba yake.
Hili tatizo lilikuwepo muda mrefu, takriban miaka 6-7 hivi. Na tukajaribu kuandika barua kupeleka NEMC, lakini hatujapata majibu toka mwaka jana mwezi Disemba. Na pia tukishia hapo, nikawafuata watu wa Oryx. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka jana. Baada ya kumwaga maji yao machafu kwenye eneo la kwetu, ilikuwa usiku saa 2, nikawafuata. Wakaandika barua ya kujikomit kwamba hawatarudia tena kumwaga maji yao machafu mpaka hapo. Lakini hadi leo wanazidi kumwaga maji yao machafu hapo. Nimejaribu kufuatilia sana NEMC mara kwa mara na ushahidi hata wa simu na message nilikuwa nawasiliana nao. Lakini wanaahidi kwamba wataifanyia kazi, watamuita huyu mmiliki wa Oryx. Mpaka leo hawajawahi kumuita na sijaona lolote linaloendelea. Nadhani kuna uzembe fulani kati ya watu wa NEMC aidha na watu wa mazingira pamoja na sijui, lakini nadhani kuna uzembe huko NEMC kwa sababu wana uwezo wa kuifungia hiyo sheri, lakini na sisi tupate msaada wetu, lakini hawafanyi hivyo. Tumekuwa tunapata matatizo ya kuvimba mara kwa mara, tunapata vipele, mwasho ambao haujulikani wa nini, tunapata dawa tunapaka tu, lakini sasa sio vimekuwa ni vitu vya mwendelezo. Sasa hatujui tumeathirika kiasi gani ndani ya miili yetu hii. Sisi tumesha ripoti na tungeomba serikali tusaidie kupitia vyombo vya habari, na ndio maana tumeomba nyinyi watu wa vyombo vya habari mtusaidie kulipeleka swala hili kwa viongozi hata wa serikali waweze kupata taarifa kwamba kuna Watanzania wanaopata shida huko wanaumia.
Baada ya madai hayo ya Bwana Wandiba, PMTV tukaona la hasha, hebu tupige hodi hapo katika kituo cha mafuta cha Oryx. Hapa nikazungumza na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mafuta cha Oryx Makongo Juu, Bwana Athmani Hashim. Je, tuhuma hizo ni za kweli?
Kwa sababu yeye ameamua kwenda NEMC.
Mm.
Na mimi NEMC wamenifuata na wamenipa na barua ya kwanza, ya pili nikaenda NEMC pao pia nikawaonyesha, nikamwambia jamani, hebu twendeni, kwa sababu hiyo issue hapo kama hauko, kama tukiongelea ofisini hautaielewa, ila ukiwa site ndio utaielewa.
Mm. Mm. Ndo naielewa, ndio.
Ni kosa langu mimi, yaani mpaka mimi nakuwa mtuhumiwa ni hayo maji ya kaoshi hapo unaoyaona na maji ya mvua, kwa sababu maji ya mvua yote yakinyesha yanakimbilia kwenye hilo bomba ambalo wanasema linatoa maji machafu.
Mm. Ah, okay, sawa.
Na mimi niliwauliza NEMC, haya maji ya mvua niyapeleke wapi?
Ndio.
Kwa sababu nyie mlilipa certificate, sasa mlifanya assessment, mkaniambia maji elekeza kwenye bonde. Hata water separator hiyo ukiona hapo, water separator ya mafuta imeelekezwa, wao ndo wanakuelekeza, kwa sababu unapojenga petrol station wao wanakupa kibali, wanakukagua kabla hujafungua na wanakueleza mafuta yanayomwagika yanapelekwa wapi.
Mm. Okay.
Kwa sababu leo ukiniambia maji ni uchafu, hayo maji machafu, mimi mwenye petrol station nitarudi EWURA.
Yanapelekwa wapi?
EWURA, yani mafuta yanayomwagika pale kwenye forecourt wanapouza hayatakiwi yaende kwa watu.
Mm.
Sio kama wao, hayatakiwi yaende yasambae katika mazingira ya watu, kwa sababu yanachafua hali ya hewa, yanachafua mazingira. Je, yakishachujwa pale kwenye water separator, yale maji yake yanatakiwa niyaelekeze wapi?
Mm.
Nimeelekeza bondeni huko huko ambapo Wandiba amejenga.
Basi Bwana Hashimu baada ya kutufafanulia kuhusu bomba hilo la maji taka na kwamba hawahusiki na maji taka hayo, bali kuna jirani anatiririsha maji hayo kupitia chemba hiyo ya Oryx. Lakini Bwana Athmani akasema zaidi, muulizeni pia Bwana Wandiba atakuwa anafahamu maji machafu hayo yanatokea wapi, lakini yeye kama yeye basi hata yuko tayari wakutane, washirikiane ili waweze kujua chanzo cha maji taka hayo, lakini si kutoka katika kituo cha mafuta cha Oryx. Na hatukuishia hapo, tukaelekeza tuonane na Bwana Hamza Rashidi ambaye ni msimamizi wa car wash hapo katika sheli ya Oryx. Yeye akatupitisha katika mifumo ya maji taka ya kituo hicho cha Makongo Juu cha Oryx, na kwa kweli tukajionea maji taka yanapita wapi na maji hayo ya kuoshea magari yanapita wapi. Ni katika bomba moja. Sasa unajiuliza maji taka ambayo yanalalamikiwa yanatokea wapi? Lakini pia akatuonyesha choo chemba ile ya maji taka ya choo, ile chemba ya kisasa ambayo haijai, pia tukaonyeshwa kwa maana hiyo maji taka ambayo yanakwenda katika ile bomba la nje linaelekea mabondeni yenyewe ni maji ya kuoshea magari tu na maji ya kuoshea vitu vingine.
Mimi nikiona maji taka yanatoka, sababu kuna shimo tayari tumeshalichimba huku nyuma la maji taka.
La maji taka sio lile ambalo tumeonyeshwa.
Sio lile shimo mimi ilipo huku nyuma limechimbwa, ambapo nikiona maji taka yanatoka, ya uchafu unatoka, nakuja hapa naiwasha, ndio twende huko nikakuonesha ambayo yanapoelekea.
Sawa.
Ili shimo limetengenezwa special mpaka maji yanajichuja. Nadhani unajua zile tofali wanazozitengeneza, ndio hii hapa special kabisa. Maji ndo haya yanakuja huku, ya kuosha gari ndo yanatokea kule,
Na hali ya kuoshea gari yanatokea kule. Sawa. Kwa hiyo ile bomba ambayo tumeonyeshwa kule chini na bwana Wandiba sio maji yanotoka hapa.
sio maji yanatoka hapa. Ile kule ni maji ambayo ya kaoshi ndo yanaenda kule.
Hii ndio chemba inaleta utata.
Chemba hii hapa ndo sisi maji ambayo tunaosha huku vyombo nini, watu wanakuja kuchota maji. Kwa hiyo ndo chemba hii inapitia na yenyewe inaelekea kule kule katika ile ile bomba linaenda hadi kwa bondeni huko kwa Wandiba. Sasa huyu umeona huku unapotoka. Kwa hiyo huyu ndiye anatiririshaga, anapitia kwenye hii chemba yetu hapo.
Na hili kujiridhisha zaidi nikamtafuta kwa njia ya simu mkaguzi wa Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC Bwana Jeremia Nyakwaka, kama anafahamu swala hili na amechukua hatua zipi, na kweli lilishamalizika swala hilo, kwa maana walifika eneo la tukio kufanya ukaguzi na kuchukua hatua. Bwana Nyakwaka anatujibu.
Lalamiko hilo lilishashughulikiwa, labda kama kuna lalamiko lingine, labda issue imeibuka tena, yeye asema kwamba kuna moja mbili tatu, basi
Aha, sasa yeye anachodai kwamba kwanza watu wa Oryx walichosema ni kwamba wao bomba lao ni kwa ajili ya maji ya
fanya hivi. Ni kwamba kama aliwasilisha malalamiko ni kwamba alishafanyiwa kazi, kwa sababu huwa kuna vitu viwili, malalamiko yanafanyiwa kazi, alafu labda kama kitu kimejirudia, hata aka notify kwamba jamani, jambo hili lilishughulikiwa, lakini bado naona linaendelea tena.
Aha, kwa ndio. Ndio.
Ndio hivyo watu wanavyofanya.
Aha, sawa.
Sasa the best way you can go kwenye ofisi, alafu then jamani, kuna lalamiko moja mbili tatu mlishughulikia, lakini tunaona bado inaendelea. Ndio hivyo tunavyofanya nani, tujue kwamba bwana kuna changamoto moja mbili tatu. Kwa mfano labda kama sasa hivi sisi tutajuaje kwamba kama kuna malalamiko? Huwezi ukajua.
Sawa, basi inabidi yeye ndo awasilishe tena lalamiko lake, si ndio?
Ni nafikiri aifikishe tu pale ofisini basi. Bahati nzuri tunasema ofisi ni sikivu, wanafika watahudumiwa.
Kwa hiyo yale ya nyuma yale ambayo nyinyi mliletewa malalamiko mshafanya kazi.
Ilishakuwa attended.
Okay, na mwenye sheli pia alisema hivyo hivyo kwamba yeye lilishaisha na yeye mwenyewe Bwana Wandiba au nani?
Elisha na yeye mwenyewe aliitwa, alifika ofisini. Ndio maana nimekuambia wewe fika pale ofisini, au yeye kama anaona kuna malalamiko bado yanaendelea, akatoa mrejesho, bwana moja mbili tatu bado zinaendelea. Ni simple kuliko kukaa tu kuongea tu mitaani, bwana moja mbili tatu. No, afike ofisini apate majibu, bwana kuna lalamiko limebaki, fanyie follow up kama lipo.
Lakini eti ni kweli kwa mujibu wa Mr. Wandiba anasema kwamba yani yeye hakuitwa kuhakikisha kwamba kweli mlimalizana na watu wa sheli. Majibu ya NEMC ndo hayo. Kama Bwana Wandiba bado anapata kero, basi afike ofisini kwao, ila kesi ya awali ilishamalizwa.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.